Gumzo 47 this morning, na tuko katika maeneo ya West Pokot County. Leo ikiwa ni County Edition, tuko ndani ya West Pokot County. Kwa hiyo katika County Edition tungependa kuongea na wakazi wa kutoka West Pokot. Kama wewe unasikiliza na West Pokot iko na wasikilizaji chungu nzima wa Radio 47. Zamu yenu imefika, ni zamu ambayo utaifurahia. Katika nambari ya simu tutakuwa tunafungua rasmi line zetu kwa ajili ya wakazi wa West Pokot. Unaweza kusema nasi ukiwa katika maeneo ya Kapenguria pale 95.5. Unaweza kusema nasi katika 0793 047 047 au 0783 047 047. Naomba tena, kama wewe ni msikilizaji wa kutoka West Pokot, zamu ni yetu katika Gumzo 47 County Edition. Kama hautoki West Pokot, tafadhali wapishe wenzio ili tuweze kusema nao katika Gumzo 47. Tusishike simu hapa ya mtu mwingine ambaye hatoki West Pokot, tafadhali.
Hoping it's clear, eh? Hoping it's clear. Maanake ukifanya hivyo tutakuwa tunaweza kuokoa wakati. Tuichambue kidogo West Pokot County ni county ya aina gani?
Naam.
Maanake West Pokot County tukiangalia majirani wale ambao wana boda katika West Pokot County ina boda na nchi ya Uganda. At the same time pia majirani yao nao pia ni Turkana County, Baringo County, Elgeyo Marakwet na vile vile pia wana boda pia na Trans Nzoia County pale vile.
Ndio.
Hawa ni majirani wa West Pokot County pale vile. Kuangalia kwa hivi sasa gavana anakuwa ni Simon Kachapin, alafu seneta pale vile anashikilia Julius Murgor ambao tuko naye katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Je, West Pokot County maybe shughuli zao, activities zao za kila siku katika ile hali ya kujikimu kimaisha zinakuwa ni gani? Ukiangalia hawa ni wafugaji wa mifugo by the way.
Ndio.
Yani wafugaji wa mifugo, mbuzi, ng'ombe na masuala mengineyo. Ukija kuangalia pia vile vile pia bado pia ni wakulima, maanake ukija kuangalia pia katika kilimo cha millet, sorghum na mahindi kiasi pia pale pia yamatikana pia katika West Pokot County. At the same time pia nadhani unajiuliza, je, tukizungumzia kuhusiana na West Pokot County tunazungumzia kama maeneo bunge gani? Yani constituencies ambazo zinapatikana katika West Pokot County pale vile zinakuwa ni nne. Maanake kuna Kapenguria constituency, kuna Sigor, kuna Kacheliba na kuna Pokot South pale vile, ambapo Pokot South iko na wards 4. Ukija kuangalia Kacheliba pale vile iko na ward 6, na ukija kuangalia Sigor iko na ward 4 na Kapenguria pia iko na ward 6 pale vile. Ni kaunti ambayo pia kando na mazuri pia kuna matatizo ambao wanakumbana nayo upande wa West Pokot County, na ndio masuala ambayo tunataka tuyajadili katika County Edition kwa mpigo tena zaidi.
Itakuwa tamu tena sana msikilizaji, tukiwa tunajadili haya masuala ndani ya County Edition, tukiwa tunalenga West Pokot this morning. Baadhi ya mambo ambayo yanajiri katika West Pokot, kuna changamoto za kiusalama kule ambazo serikali imekuwa ikideal nazo kwa miaka na mikaka. Baadhi ya viongozi wa West Pokot wameitwa na DCI katika miaka ya nyuma pale ili kuweza kusaidia katika uchunguzi na wakishtakiwa ama wakilaumiwa kwa uchochezi, mambo kama hayo. Hivi majuzi pia kumekuwa na swala lingine ambalo serikali ilikuwa na wasiwasi kwamba kulikuwa na kesi ambayo inazidi kuongezeka ya kuhusu cannibalism, yani watu ambao wanakula watu katika maeneo ya West Pokot. Pia ni masuala ambayo pia mimi yalinishtua. Leo tukiwa na senator hapa ndani ya studio, Senator Julius Murgor ambaye yeye pia ni chairperson wa kamati ile ya Senate ya kuhusiana na leba. Basi tutakuwa tunamuuliza haya maswali. Senator, kwanza kabisa, ili kabla hatujasonga mbali sana, ili swala la cannibalism lilitokea wapi jamani West Pokot, na so far where are we? Where are we?
Asante sana bwana broadcaster Mwakideu.
Na Mwakideu. Ndio. Na Mwashumbe.
Hili jambo la cannibalism ama kula watu ilishangaza kila mtu.
Ndio.
Kwa sababu hao watu ni watu ambao wameishi hapo zaidi ya miaka 20.
Okay, wale wanaokula watu ama wale watu
Yes, wale wanakula watu. Waliingia kutoka Uganda.
Ndio.
Ni watu wanaitwa Bakisu au Bagishu kwa Uganda. Na wengi wanaingia tu kufanya kazi za kawaida kama kulima, kusaidia kupalilia mahindi, leba yoyote.
Ndio.
Wako tayari na wanafanya vizuri sana.
So wakasettle Kapenguria, sio mbali kutoka kwa police station ya Kapenguria,
Ndio.
Mhm.
na wakaishi katika hali ambayo ni ya siri kabisa.
Mhm.
Okay.
Kuna mtu alijua sana mambo yao.
Mhm.
Na sasa watoto walikuwa wanapotea potea
Mhm.
Okay.
na hakuna mtu alielewa walipotea kwenda wapi,
Ndio.
Mhm.
mpaka wakati moja tu hivi majuzi mtoto mmoja akapotea na akatafutwa mpaka akapatikana ndani ya mahindi ya huyu mla watu,
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
na ikagunduliwa ya kwamba roho yake imetolewa na sehemu zingine za mwili, organs.
Oh Jesus.
Mhm.
So ikagunduliwa sasa ya kwamba kumbe huyu alikuwa akishughulika na mambo haya.
Mhm.
Alipogundua ya kwamba imejulikana, yeye akatoroka, lakini watoto wake wakashikwa.
Mhm. Mhm.
So wananchi sasa wakawa wamewauliza maswali, watoto wake wakasema ya kwamba hii hali imeendelea zaidi ya miaka 20.
Ni huyo peke yake ama hiyo jamii inashughulika na swala zima la kula binadamu
What?
Hiyo jamii yote inashughulika na hiyo, lakini aliyeendeleza ama tanguliza ni huyo mzee mwenyewe.
yote inashughulika na shughuli nzima ya kula binadamu? Mhm. Mhm.
So walioulizwa maswali na walioeleza ili sasa watu wajue kilichoendelea ni watoto wake.
Yes.
Mhm.
So kwa hivyo walisema ya kwamba baba huwa anafanya hivyo, kama kuna mtoto amekuja kwetu, basi huyo mtoto atauawa na sehemu fulani fulani zinaliwa.
Mhm. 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 Kwa hivyo wanakula sehemu fulani, sio
Mm.
Yes, sio mwili wote.
mwili wote, parts and organs fulani katika mwili.
Yes.
Wow.
Na kitu chengine ambacho nataka kujua kufikia hivi sasa, maybe kama seneta, nadhani uko na takwimu, watu wangapi wameliwa West Pokot?
Hatujajua ni wangapi, lakini ilikuwa inasemwa sema ya kwamba watoto ambao wamepotea kufikia wakati huo
Mm.
Mm.
walikuwa zaidi ya 9,
Mhm.
Mm.
na hata hao watoto wa huyo mtu wakasema ya kwamba kuna shimo ambayo ilichimbwa
Mhm.
Mm.
Mhm.
na kila kukipatikana mtu ambaye parts imeliwa,
Mm.
remains yake inatupwa kwa shimo fulani,
Mm.
Mhm.
na ikachimbwa ikapatikana mifupa mingi.
Mhm.
Kuna watu wamekamatwa so far, wamekamatwa wakaekwa ndani?
Wote walikamatwa, ila huyo mzee ndio alitoroka.
Wote waliokamatwa.
Mhm.
Akarudi kwao, akarudi nchini Uganda ama alienda wapi?
Inadhaniwa amerudi Uganda, lakini watoto wake wako kwa police cell.
Okay. Kwa hivyo waathiriwa sana sana ni watoto na wamekuwa wakiathirika katika ishu nzima ya kuuliwa na parts zao kuliwa, ama pia kuna watu wazima ambao pia wamepotea upande wa West Pokot?
Wow.
Kuna watu wazima wachache, lakini watoto zaidi.
Mhm. Mhm.
Mm.
Na kitu kilichoendeleza hata zaidi ni uhusiano wa watoto kwa watoto.
Mm. Okay.
Yes.
Watoto hawa wala watu walienda saa zingine kwa majirani, wakawa
Mhm.
Kwenda kucheza kule.
marafiki, wakacheza,
Mm.
Mm.
na vile vile watoto majirani walikuja kwao,
Mhm.
Yes.
na ndipo sasa wanashikwa kwa sababu usiku wakati watoto wamelala,
Mm. Mm.
Mm.
basi ndio huyu mzee ananyemelea, anachukua yule ambaye amekuja kulala na watoto wake
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na anapotea hivyo.
Cha mwisho kabisa, maybe alikuwa anatekeleza huu unyama kwa njia gani? Ni kwa kunyonga, kuchinja mtu, ama kwa alikuwa anatekeleza kwa kutumia njia gani?
Zaidi zaidi ni kunyonga.
Ni kunyonga.
Yeah.
Shikilia, tuachane na hayo jamani.
Very sad.
Nisikitisha sana katika kaunti.
Very sad.
Ilikuwa imenisumbua akili yangu sana kusikia hizo taarifa.
Hata ilitusumbua sisi wote.
Ilikuwa ni taarifa za kusinya sana.
Yeah.
Zilikuwa zinasinya, zinakasirisha. Lakini asante kwa kutueleza haya machache. Tunajua mambo mengi yanafanyika katika West Pokot pale, tutakuwa tunaangalia msikilizaji. Lakini kwanza kabisa tumkaribishe mkazi wa West Pokot kama ilivyo desturi katika County Edition. Kama unasikiliza kutoka West Pokot 95.5, basi seneta wako yuko studioni, unaweza kumsalimia, unaweza kugusia masuala mawili matatu ya kuhusiana na West Pokot. Tuchukue simu mbili tatu, tukaribishe ndani ya Gumzo 47 West Pokot Edition, County Edition kwa mpigo zaidi. 0793 047 047 au 07 83047 047. Sema nasi Radio 47. Good morning.
Hello.
Halo. Hayuko tayari. Halo.
Hello.
Yes.
Yes, hata sisi kuta huko tunaongea na Mr. Koko
Mhm.
kutoka Mlwanda.
Kutoka?
Mlwanda tuna mtu pia huku kwetu.
Wewe uko wapi? Uko wapi? Uko West Pokot?
Ako kwetu hapana, Kakamega, lakini kuna mtu pia huku kwetu anakula watoto wa shule.
Haya, tushike mambo ya West Pokot tafadhali.
Okay.
Halo. Halo.
Hello.
Hello Mwakideu na Mwashumbe.
Salama kabisa, uko West Pokot?
Niko West Pokot sehemu ya Kacheliba.
Kacheliba.
Kacheliba, West Pokot.
Nataka kumsalimu seneta wangu Honorable Julius Murgor.
Naam.
Hilo jambo yenye mmezungumzia saizi, nataka kusikia mengi kwa kiongozi wangu ambaye yuko mahali hapo saizi.
Ndio.
Hilo janga lilitokea kama wiki 2 zilizopita na ilikuwa zimeshtusha mpaka kila mtu ako na wasiwasi kwamba sahii anaweza achaje watoto ama watoto wakitoka shule. Hivyo imekuwa hali ya hatari kabisa.
Okay, maybe kitu chingine kwa hivi sasa umepiga simu kutoka upande wa Kacheliba constituency. Is everything okay? Are you happy? Kuna chochote kile ambacho ungelipenda maybe senator akiaddress?
Oh, sehemu za Kacheliba tuko salama, tuko shwari, hata licha ya kuwa mpaka ya sehemu za Uganda iko karibu na Asia, huku Kacheliba maneno iko utulivu. Nataka tu kuambia seneta wangu ama kiongozi wangu mwenye iko studio leo azingatie maneno ya usalama kati ya kuna hisi sasa kura zinatoka sehemu za Uganda, unaona kuna kura karibu sipigwe, so seneta azungumzie hiyo usalama wetu. Kuna watu ambao bado wanachunga ng'ombe katika sehemu za mwisho mwisho mpaka ya Uganda na Kenya upande huu. So tunaomba tu seneta azungumzie ile hali ya dharura kwa zile kura zinapigwa sehemu za Uganda.
Unamaanisha nini kwamba ukisema kura zinatoka, kura zinapigwa kutoka upande wa Uganda, unamaanisha kitu gani? Come clear.
Kuna sehemu za Wapokot ambao wako sehemu za Kenya ambao wanapiga kura sehemu za Uganda. Na kuna wale watu wa Wapokot ambao wanaishi Uganda pia wanapiga kura sehemu za Kenya. So huwa watu wanatoka sehemu kule wanakuja upande huu.
Okay.
Ama wengine wakitoka upande huu wanaenda kupiga kura huko.
Okay.
Sawa sawa, asante kwa maoni yako. Tumsikie huu mwingine kwanza kabla tujampisha senator. Halo.
Hello, Radio 47.
Hapa ndipo tunaongea na nani kutoka eneo gani la West Pokot?
Hapa ndipo.
Naongea na Sami kutoka eneo la Kapenguria.
Karibu katika Gumzo 47.
Salimia seneta wangu huyu Julius Murgor.
Amesalimika mheshimiwa.
Mheshimiwa, kitu napata kuulizia. Kwa ile maneno ya wala I think tulikuwa na last week tulikuwa na Interior General wa security Mr. Murkomen. Na sisi kama youth tulikuwa na representative wetu ambaye alitu represent kwa hiyo story ya wala watu. Alafu kitu cha muhimu tena ambaye ningetaka ambaye vile ilitumiza area hii. Sisi watu wa Kapenguria tuko kuna watu wanashiriki boda boda Sebit Kapenguria. Na kuna hizi lori zinabeba cleaners. Ningetaka seneta aone hao kabisa, aongee na base commander, aongelee maneno, kwa sababu hao watu wa lori hawajali wao watu wengine ambao wanatumia hiyo barabara.
Okay, thank you very much. Complain na jamaa wa bodaboda akicomplain kuhusiana na lori za klinka pale vile security, mheshimiwa senator. Ile unalielewa, sijui kura zinavuka, kura zinaingia kutoka Uganda, ni kitu gani wasoa maybe alikuwa anaelezea kuhusiana na mambo ya upigaji kura na votes, mheshimiwa senator?
Alikuwa anamaanisha ya kwamba wakati huu Uganda inafanya ile inaitwa preliminary opinion votes, ile ya chama.
Ndio.
In fact walimaliza ya wabunge Alhamisi.
Ndio.
No, ya governors wanaita Chairman ama LC5, local leadership 5.
Okay.
Mhm.
Kuna local leadership 1, kuna local leadership 2, kuna local leadership 3.
Mhm.
So hiyo ni kusema yule mzee wa mtaa, alafu sehemu ya kansala, alafu sehemu ya what they call ile wanaita district chairman.
Mm. Mhm. Mhm.
So hiyo ilifanywa Alhamisi na iliyotangulia ilikuwa wajumbe.
Mhm. Mhm.
So hiyo sasa wanawakilisha NRM, yani National Resistance Army ama movement.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sisi sasa tunafanya harambee.
Mhm.
Wakati Uganda wana uchaguzi, kwa sababu kuna Wapokot wa Uganda na kuna Wapokot wa Kenya.
Mhm. Mhm.
So wakati wale wa Uganda wana uchaguzi,
Naam.
Mm.
wa Kenya wanaenda, especially kutoka Kacheliba constituency, kwa sababu zina run parallel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Wakenya wanaenda wanapiga kura.
Mhm.
Wakati tuna uchaguzi, Waganda watakuja, Pokot wa Uganda watakuja kupiga kura kwetu.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hivyo hii ndio anamaanisha ya kwamba kuna watu wanaenda wakati huu kwenda kupiga kura, na naomba wapige kura kwa amani. Ya pili, wengi wa hawa ambao wako Kenya ama Kenyans
Yes.
Mm.
wana ng'ombe wao ambao wanaishi Uganda,
Mhm. Mhm.
Yes.
kwa sababu upande ya Kenya haina lishe, upande ya Uganda ina nyasi nyingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wana ng'ombe wengi kule.
Mhm.
In fact wanasema up to 11 million ng'ombe ya Wapokot wa Kenya wako kule.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ndio huyo msemaji anasema ya kwamba wapige kura kwa amani, alafu pia waende waangalie ng'ombe wao na nini kwa amani.
Mhm. Mhm. Mm. Maybe ieleweke bwana senator, manake kupiga kura huwa kuna stakabadhi zinahitajika. Kama ni Mkenya unahitajika kuwa na kitambulisho chako cha Kenya, wewe pia ukuwa umesajiliwa kama mpiga kura hapa nchini Kenya, na ukuwe na kitu ambayo inaitwa voters card hapa nchini Kenya.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Sasa unajua umesema kwamba wanakwenda wa Kenya kupiga kura Uganda, wa Uganda nao pia wanakuja kupiga kura. So maybe ieleweke kwamba ni wale ambao wametoka Uganda wakakuja Kenya, lakini ni registered voters wa Uganda. Ama ni kumaanisha na gani? Maanake mtu anaweza kukuelewa kwamba maybe wako na kitambulisho cha Uganda na kitambulisho cha Kenya, kadi ya kupiga kura ya Kenya na kadi ya kupiga kura ya Uganda, ama inakwenda namna gani? Make it clear.
Ni hivyo, hawa wana IDs ya upande wote.
Mhm. Kenya na Uganda.
Ndio.
Ehe.
Waganda wana IDs ya Kenya na Wakenya wana IDs ya Uganda.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hautajua nani ni nani.
Mm. Mhm.
Wanaishi ni kama hakuna mpaka.
Ndio.
Ni kitu, kwa nini kitu ambacho kinaruhusiwa mheshimiwa hicho? Mbona unakizungumzia ni kana kwamba it is something that is happening in that side and it is something that is allowed.
Hata huwezi jua nani ni nani, kwa sababu ukisema lete ID ya Uganda atakutolea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama wewe ni Uganda na authority ambayo unataka kujua kama huyu mtu ni Mganda, atakutolea.
Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Ikiwa kuna maswali upande wa Kenya na waulizwe watoe
Mhm.
ID ya Kenya.
ID ya Kenya, watatoa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo
Wako na dual citizenship.
yes.
Mhm.
Wako na dual citizenship is allowed.
Mhm.
Yes.
Yes.
Na hiyo si issue kwa area hiyo,
Mhm.
Yes.
hakuna hiyo.
Mheshimiwa,
Hata Ugandan authorities wanajua hiyo kabisa ya kwamba hawa watu ni dual citizens.
Mhm. Mhm.
Ukienda Busia kwa mfano ni hivyo, kwa
Mm.
Yes.
sababu Wasamia wako upande ule, Wasamia wako upande huu,
Ndio.
Mhm.
na wana cross tu, ni kama kwenda kwa hii manyata ingine kutoka ingine.
Maisha yao ya kawaida.
Because mimi naangalia katika swala zima la insecurity, ni kumaanisha kwamba mtu anaweza vuka na kitambulisho cha Uganda Kenya na ni Mganda, lakini kuna kitambulisho cha Kenya na akatekeleza ugaidi wake, akatekeleza maybe kuibiwa na mifugo na akavuka na kitambulisho.
Yeah. Yeah.
Huoni pia katika upande pia wa insecurity pia kidogo maybe si nzuri?
Si nzuri kwa sababu hata ni hivyo hiyo inaendelea.
Mhm. Mhm.
Wanaibiana.
Mhm.
Na kitu ambacho Uganda wanafanya ni kama kuna mgeni ambaye ameingia manyata fulani, village fulani, registration inafanywa siku hiyo.
Okay.
Mhm.
Na yule mtu anaitwa LC1 lazima ajue ni nani ameingia kwa manyata hiyo.
Okay.
Ili kama kuna kitu kimetendeka, mtu wa kwanza kuangaliwa kama yuko ama hayuko ni huyo mgeni.
Mm.
Ndio.
Kama hayuko alienda wapi? Na yule ambaye alimpokea basi ndiye atawajibika, ataelezea ya huyo mtu ameenda wapi, alikuja nini.
Ataelezea. Naam.
Kwa hivyo upande wa Uganda wanaweza kwa kufuata hivyo.
Mhm. Mhm.
Na Kenya?
Sasa upande wa Kenya ni free.
Okay.
Vile mnaelewa, hakuna mtu ana.
Mhm. So Uganda wanadhibiti, wana control, sisi hatudhibiti, hatu control.
Yes.
Is that the reason why upande wa Kenya kumekuwa na changamoto za kiusalama?
Inakuwa hivyo, na sisi pia tuna silaha, wale wana silaha lakini wanadhibitiwa na askari. Askari wa Uganda wakisikia mlio wa bunduki watamwagika hapo kwa wingi sana, na watataka hiyo bunduki mpaka wapate.
Mhm.
Kama hakuna, kama hawapati, kuna communal punishment. Wote watachangia punishment ambayo askari wata decide.
Mhm.
Kama ni kutoa ng'ombe fulani, kama mpaka wafichue ni nani
Mm.
Mwenye bunduki.
alifyatua
Mhm.
Naam.
ama ni nani mwenye bunduki. Sasa Kenya hatufuati hivyo. Yeah.
So
Maybe mtu atajiuliza ni kwa sababu gani wale wanadhibiti, sisi hatudhibiti, na sisi tumeathirika zaidi, wale hawaathiriki. Mtu anajiuliza, je, ni nani huyu ambaye hataki kudhibiti upande wa Kenya?
Uganda imesitawisha details ambayo kwa Kenya hayawezi kufuatwa.
Mhm.
Kwa mfano registration ya watu.
Yes.
Wale ambao walikuwa na bunduki,
Mm.
na kila kukitokea dalili ama fununu kwamba kuna bunduki manyata fulani,
Mm.
uchunguzi itafanywa mpaka wajue exactly nani anayo na iko wapi.
Mhm. Mhm.
Kuna details ambayo Kenya si rahisi wafuate.
Let me ask you, Mheshimiwa, because would you blame it on politicians, for example, and you're a politician ambao ni wa miaka mingi tu katika maeneo yale ya West Pokot umekuwepo?
Yeah.
Because when you talk about Uganda, sisikii ukitaja hata mwanasiasa, unataja wale ambao wanaitwa administration ya Uganda.
Yeah.
That's what you're mentioning. Unaongea kuhusu administration, unaongea kuhusiana na polisi, you don't hear politicians, jeshi na kadhalika.
Yes, yes, yes. Polisi, jeshi, yeah. Yeah.
Hausikii mwanasiasa.
Yeah.
Lakini upande wa Kenya ukisikia kila siku, unasikia kuna wanasiasa, unasikia kuna uchochezi, unasikia labda sijui wameitwa na DCI, wanahojiwa, huyu alichochea hii jamii. Would you blame it on politicians kuhusiana na usalama wa West Pokot?
Uelewe kwamba tofauti ya mataifa haya mawili ni kama usiku na mchana.
Naam. Okay.
Pande ile ni demokrasia ambayo inakuwa guided na ni jeshi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo yanafanywa kijeshi.
Mhm.
Kenya ni demokrasia.
Mhm.
Kwa hivyo
Kuna uhuru.
kuna uhuru, kuna utetezi na mambo yanaongewa kulingana na utetezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwananchi atapeleka mambo yake kwa kiongozi wake ambaye yeye amechagua, na huyo kiongozi kazi yake ni kumtetea huyo mwananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Sasa Uganda kuna utetezi ndio, lakini ni utetezi ambayo ina limit.
Mm. Mhm.
Utetezi itaenda mpaka ifikapo kiwango fulani, jeshi ina take over.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo
So unaweza kulaumu demokrasia ambayo imepita mpaka katika taifa lake. Unaweza kusema demokrasia yetu imetuponza. Manake kule Uganda mnaweza kuwa na demokrasia, lakini kuna wakati ukifika jeshi inaingilia kati, demokrasia kidogo ikionekana kama ambaye haileti manufaa inawekwa kando kidogo ili usalama kwanza, demokrasia baadaye. Can you blame democracy?
In a way yes, kwa sababu wakati mambo ya GNC Zilikuwa hapa zikiendelea na wanaingia bunge, wanafanya nini, wanatisha kuingia State House.
Yes. Ndio.
Uganda ilikuwa inacheka kwamba sasa Kenya inaongozwa na watoto na watoto hawajui wakati mambo yameharibika, wanafanya tu kimchezo mchezo, kama vile ukiachia kwa nyumba yako mwenyewe watachoma nyumba kwa sababu hawajui itachomeka aje na tutaishi aje baada ya hiyo. So Uganda ilikuwa nasema sasa Kenya imekuwa mchezo ya watoto na watoto Gen Z wakajaribu kwa Kampala na walipata cha mtema kuni.
Ndio.
Ya, walikuwa rounded up, wakachapwa, wakashikwa polisi, so wakawa roughed up kabisa.
So nkumaanisha mheshimiwa kwamba vile unavyoongea unaongea ni kana kwamba unafurahia vile Uganda wanavyofanya mambo yao, tujaribu kulinganisha na Kenya. Yaani ungelipenda Kenya pia tufanye mambo yetu kama Uganda. Is that what you're saying?
Hapana, mimi nasema kuna kiwango ambayo demokrasia yafaa ifike.
Okay.
Na kuna hali ambayo demokrasia ikiruhusiwa itachoma nchi kwa sababu ikiwa freedom ikiwa too much, bila shaka itaingia mipaka ambayo haingepaswa kuingia.
Haya, shikilia hapo mheshimiwa, manake ningependa kujua kama senator sasa wa West Pokot.
Yes.
What, because in your heart of hearts ndani pale unajua kwamba uko na kasuluhisho, unasema if we were to do these things this way, if only we could do these things this way, hii mambo ya usalama katika West Pokot ingeisha kabisa. What would be your solution? Ile ambayo kama mkazi wa West Pokot, mtu ambaye umeishi pale kwa miaka mingi na mwanasiasa na unaelewa kinachoendelea, what would be the best solution? Usalama, watu wa West Pokot watulie kabisa, wafugaji watulie, amani, tusisikie risasi tena West Pokot.
Unajua kuna mfano ambayo Uganda imeonyesha.
Naam. Ndio. Okay.
Tungefanya hivyo, hiyo ingeleta suluhisho, yaani raia wasiwe na silaha.
Okay. Number one, raia wasiwe na silaha. Okay.
Ya pili, serikali ijicommit kulinda raia.
Okay.
Unajua kwa Uganda jeshi iko karibu kilomita 5 apart from each other.
Okay.
Kuna kambi ya jeshi every 5 kilometers
Okay.
ya kulinda mwananchi. Ng'ombe wakiibwa, jeshi wanafuata mpaka warudishe kwa wenyewe.
Okay.
Na wakipotea kwa ile village watapotelea, hiyo village watawajibika kulipa.
Okay.
Kwa hivyo wanachangia, watachangia kulipa hao ng'ombe mpaka warudishwe.
Okay.
Sasa hiyo ni commitment kwa upande wa serikali ambayo ingefanyika kwa Kenya.
Okay.
Mwananchi hangehitaji silaha.
Unamweka wapi mwanasiasa pale Kenya wakati hayo yanafanyika? Are you saying that politicians wakae kando kabisa, wa allow administration na polisi wafanye kazi yao?
Hapana, wanasiasa pia wahusike katika hiyo process ya kudecide kwamba hata juzi tulikuwa na Interior Minister Murkomen, na hiyo maoni ikatoka kwa wananchi kwamba silaha zitolewe na silaha ziwe kwa mikono ya polisi na jeshi. Na imeonekana wazi ya kwamba ile silaha iko katika mikono ya polisi na jeshi inaweza lete suluhisho.
Okay.
Haya, kuna watu ambao wanaitwa NPR ambao pia wanasaidiana na polisi, lakini wanafanya effectively kama wako under control ya polisi.
Ndio. Okay.
Lakini wakiachwa peke yao, hata hawa wataenda raid. NPR wale ambao wana bunduki ya serikali wanaenda raid.
Yes.
So hii ni kusema ya kwamba serikali ikijicommit ya kwamba tunataka kusuluhisha hii kitu once for all, And they wajitolee kumanage kwa villages vile Uganda imefanya, inawezekana.
Okay.
Je, kuna mpango wale watu ambao ni washukiwa ni walaji wa watu upande wa West Pokot pale vile, hususan katika eneo la Bendera, kuna mpango wao kurejeshwa kwao majumbani?
Hicho kitendo kilipotendeka, ni kweli vile mnenaji au yule mwananchi aliuliza swali kwamba upande wa serikali, upande wa uongozi ulioko sasa county, hawakuwa pale, hawakusaidia wananchi. In fact mjumbe wa Sigor na aliyekuwa governor Lonyangapuo ndio walisaidia wananchi sana. Hata ile bulldozer ambayo ilikuja kuchimba ile shimo ionekane kweli kuna mifupa, ni bulldozer ambayo ilikuwa hired privately. Governor Kachapin alikataa kuhusisha county juu ya hiyo issue in totality. Na kwa hivyo police pia wakawa reluctant kwa sababu kama county government ambayo ilichaguliwa na mwananchi haitaki kuja mbele, basi bila shaka polisi watavuta their nini miguu yao chini.
Alright, blame games zinaendelea katika hili swala.
Yeah.
Solution ni gani? Maanake kwa hivi sasa bado mwananchi yuko na woga. Kwa hivi sasa mwananchi bado anajiuliza maswali, anahisi ya kwamba bado swala hili halijashughulikiwa to an extent ya kwamba they can be confident enough kusema kwamba wanaweza kuishi bila uoga ya kwamba watoto wao wataliwa tena.
Suluhisho ingekuwa hao watu warudi makwao.
Okay.
Lakini vile nilieleza hapo mbeleni kwamba ni watu ambao wanalete leba. Kwa hivyo hii ni kama ile mambo ya slavery na mambo ya cotton fields huko America. Kuna farmers ambayo walitaka slaves waendelee kuwa kwa sababu wana provide labor ambayo ni cheap. Na kuna watu ambao waliona ni inhuman.
Okay.
Kwa hivyo iishe. So kuna watu ambao wanajisikia ya kwamba hawa Bakishu wanalete labor, especially ukienda upande wa Cherangani Hills ambao wanalima viazi na pyrethrum na timber labor na all those. Ni watu ambao wanashikilia kabisa kwa sababu hiyo ndio hali ambayo inalete labor ambayo ni affordable.
Hebu okay.
Lakini ingekuwa vizuri administration ihusike ya kwamba wananchi report ya kwamba Mkishu yuko hapa.
Wewe utaihandle namna gani kama senator? Maana unajua tena wewe pia ni kiongozi wa kaunti ya West Pokot. Ni jukumu lako pia vile vile pia kuhakikisha kwamba umeleta confidence kwa wananchi. Wewe una plan kuihandle namna gani hii issue?
Hata wakati huo tuliongea, tukaambia county commissioner, rudisha hao watu kwao. Make rounds, wananchi wataeleza ya kwamba hao watu wako hapa, huyo mtu ako pale, nani yuko pale. Wale ambao wamejulikana, wala watu wako katika custody ya polisi, lakini sasa wale wengine generally warudishwe waende makwao.
Senator, tutakuruhusu tu kwa matamshi kidogo tu. Wewe ni senator kwa sasa hivi, wewe ndio overseer wa county ile ya West Pokot, unaangalia funds, unapigania West Pokot ipate funds za kutosha, na naamini pia unaangalia kuona kama zimetumika vipi ama nini, mambo kama hayo, ripoti unapokea. So far unaweza kurate vipi katika utumizi wa hela West Pokot? Kuna changamoto, na kama kuna changamoto, changamoto iko wapi?
Ni kweli kwamba mimi ni yule ambaye anawajibika kwa niaba ya West Pokot kwa bunge, bunge la Senate, na hivi majuzi tumepitisha hivyo Tuongeze pesa kwa kila county ili fedha ziwe za kutosha katika county, kwa sababu imani ni kwamba pesa hizi zikienda kwa county, bila shaka itakuwa za kusaidia county kwa kimaendeleo.
Ndio.
Hiyo ndio nia ya ugatuzi. Lakini ni kitu ya ku discourage kwamba pesa ambazo zinaenda kwa kaunti ya West Pokot hazifanyi kazi ile ambayo ilinuiwa kulingana na budget ambayo iliwekwa. Kwa miaka 3 sasa sisi tumepata karibu zero development kwa matumishi ya pesa zetu. Inakuwa rated karibu mwisho 46 40 something, yes.
katika utafiti.
Katika utafiti zero maendeleo.
Zero maendeleo. Na kwa hivyo Pardon me?
Kwani pesa zinatumika katika masuala gani? Pesa hizo zinatumika kwa nini haswa?
Zinatumika kwa mambo ya mtu binafsi na kikundi hicho cha wale ambao wangekuwa watu wa kutekeleza devolution. Gavana yangu leo ni mtu tajiri kabisa.
Lakini sijaona impeachment motion ya West Pokot.
Wale ambao wangeleta hiyo impeachment wamenunuliwa. Na nilisema wakati moja ya kwamba MCAs wanafanya kazi moja na mimi ya oversight. Lakini wa West Pokot wako kitanda moja na governor ambaye kwa policy na kwa misimamo hawapaswi hivyo, hawapaswi kuelekea pamoja na governor kwa sababu MCA anamwakilisha mwananchi.
Ndio.
Na kazi ya mwananchi isipofanyika, mwananchi anauliza MCA.
Okay. Wow. Mheshimiwa Seneta, muda umetupita, lakini asante sana kwa mchango wako leo katika Gumzo 47 County Edition. Asante kwa kuchangia na tunakutakia kila laheri katika shughuli zako.
Asante.
Thank you so much.
Thank you very much, sir.